Hali yako Dulla imekaa vipi kaka?
Safi ndugu yangu, mambo anasemaje?
Salama, uko salama?
Niko vyema.
Wanasema kama upo buheri basi hatuna budi kuyajadili yale ambayo tumeyaanza. Wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids Master anasimama pale kama head coach wa Simba Sports Club. Mimi nisaidie tu wale 11 ambao wanashuka dimbani kwa upande wa Simba kabla tujaenda kuangazia huko kwa kina Faisal Salum, Fei Toto, Fei wanamuita Faila Sufi.
Yeah, of course kwa upande wa Simba Sports Club kwenye tunaanza kwanza na eneo la goalkeeping. Naamini Simba Sports Club pale kwenye eneo la goalkeeping hakuna mpinzani, atacheza Musa Pinpin Kamara ya mchezaji mwenye goalkeeper mwenye clean sheet nyingi zaidi kwenye ligi sasa hivi, ana clean sheet 15 na anategemea kuona akicheza pale, na kwa sababu ana maelewano mazuri na safu yake ya ulinzi.
Spiderman.
Upande wa kulia atacheza mchezaji mwenye hatari kubwa sana Shomari Kapombe kwenye fullback namba 2, na fullback namba 3 partner wake kwenye maeneo ya pembeni ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namuona akicheza pale kwa sababu ya zile consistency zao na jinsi ambavyo wana offer kitu kikubwa kwenye attacking play ya Simba, lakini defensively pia naona kabisa siwaoni kama wanaweza wakatoka kwenye hayo maeneo, sioni. Lakini kwenye ma center back naona kuna Abdulrazak Hamza, kuna Che Malone, umeelewa?
Ndo.
Yeah, hawa ni wachezaji ambao kwa upande wangu mimi naamini itakuwa ndo duo ambayo itaanza na Azam FC kwa sababu imecheza michezo mingi, ina maelewano mazuri, na ukijumlisha na nimesema na kipa wao, sioni namna yote ya kubadilika hapa. Alafu kwenye eneo la namba 6, umeelewa, kuna Yusuf Kagoma. Umeelewa?
Bado anaendelea kusimama kwenye nafasi yake.
Of course Yusuf Kagoma ataendelea kusimama kwenye nafasi yake kwa sababu anatimiza majukumu yake effectively na ana maelewano mazuri na partner wake kwenye pivot ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, ambaye pia naye namuweka pale kwenye kikosi kwa sababu Fabrice Ngoma amekuwa na offer vitu vingi. Kwa mfano hata mechi iliyopita dhidi ya Azam FC, bao ambao lilifungwa na Leonel Ateba, yeye Fabrice Ngoma ndo alipiga mpira kwenye build up phase kwenda kwa Joshua Mutale ambaye alikuwa nyuma ya migongo ya safu ya kiungo. Kwa hiyo naona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, lakini kama unakumbuka pia alifunga bao la pili baada ya Teba, lakini ilipigwa free kick na Jean Charles Ahoua ambayo iliweza kuwa attempted na Kibu Dennis na yeye kukutana na rebound ambayo ilifanywa goalkeeping yule Mohamed Mustafa alifanya save na Fabrice Ngoma kumalizia. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naona kabisa ataanza pale. Lakini ukija kwenye namba 10 Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua atacheza, amekuwa na wastani mzuri sana wa kucontribute mabao, umeelewa, kuassist pamoja na kufunga. Ana mabao 10 na ndio top scorer wa Simba, lakini at the same time ametie pamoja na Clement Mzize. Sasa kwa namna hii huwezi ukamwacha mchezaji kama huyo nje na assist zake 5, maana yake amecontribute over 15 goals katika kikosi cha mnyama Simba. Lakini kwenye namba 7 naona urejeo wa Kibu Dennis kwenye mchezo.
Nafasi yake.
Of course kama atakuwa fully fit basi naamini atacheza na atakuwa na performance nzuri sana, umeelewa? Kwa sababu nimeona Ahmed Ally aliulizwa kuhusiana na maendeleo ya wachezaji wa Simba, amesema wachezaji wengi wameshakuwa fit na kama mwalimu ikimpendeza anaweza akachagua yoyote katika wachezaji. Kwa hiyo namuona Kibu Dennis akicheza. Na upande wa kushoto naona Elie Mpanzu namba 11 atacheza pale, na naamini anaweza akafanya jambo kubwa kwenye mchezo mkubwa kwa sababu amekuwa na wastani wa kufanya balaa kwenye kila mchezo mkubwa alipokuwa Kongo. Kwa hiyo nategemea kuona anakuja na spidi hiyo katika mchezo dhidi ya Azam FC. Lakini kwenye namba 9 naona ataendelea kuwepo Leonel Ateba ambaye ana kumbukumbu nzuri ya kuwafunga katika mchezo wa kwanza. Nafikiri atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza ku obtain nafasi yake kwenye kikosi.
Kwa jinsi ambavyo umetaja wachezaji 11 wa Simba Sports, tukiangazia sasa na kikosi cha Azam Football Club, namna gani unatazama kitakavyokuwa, lakini ugumu wenyewe katika ushindani wa wachezaji 11 kwa 11 uwanjani?
Of course ugumu utakuwepo sababu unajua mechi kama hizi huwa zinaamuliwa na quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kimbinu makocha wote wanakuwa wameandaa mbinu kulingana na udhaifu pamoja na ubora wa mpinzani. Kwa hiyo maanake wanakuwa washasomana. Kinachotokea pale ni nani ana nini, yani tuseme nani ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuamua mchezo katika maswali magumu. Maana ukishakuwa umeandaa mbinu kukabiliana na mpinzani mgumu, alafu mbinu zako zikafanya kazi, ina maana automatically utahitaji akili ya ziada ya mchezaji mmoja mmoja kuamua matokeo. Kwa hiyo hata kwa upande wa Azam naona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanao uwezo wa kuamua matokeo. Kwa mfano Faisal Salum. Unajua Azam ni timu ambayo watu wasiichukulie poa. Mimi nitakupa mfano. Unajua msimu huu wakati wanaanza, Azam walikwenda mechi 4 pasipo kuruhusu bao. Of course hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza toka mwaka 2020 waliwahi kuanza msimu mechi 4 za kwanza pasipo kuruhusu bao.
Kuruhusu bao
Msimu huu timu ya kwanza kuwafunga Azam FC ni Simba Sports Club ambayo walicheza nao mzunguko wa kwanza. Ndio ilikuwa timu ya kwanza baada ya kwenda michezo minne mfululizo.
minne.
Kwa hiyo wamefanya hivyo, lakini kihistoria inakuwa ni mara ya tatu kwenda na clean sheet 4 katika michezo ya kwanza minne ya kufungua ligi. Walifanya hivyo pia msimu wa 2017 18. Kwa hivyo hii team no 2018 19. Hii team inaonekana ina uwezo mzuri sana wa kuzuia. Si unanielewa? Kwa hiyo ugumu pia utakuwepo hapa, lakini wanaenda kucheza na timu ambayo ina uwezo mzuri wa kushambulia. Umeelewa? Ikiwa ndio timu ambayo imefanya attempts nyingi, ingawa Yanga ndio wamefunga mabao mengi, mabao 50, lakini Simba ndio timu iliyofanya attempts nyingi kuliko timu yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo sasa ugumu unakuja hapo. Kuna timu inashambulia sana na kuna timu ipo effective vile vile kwenye kuzuia wakiwa wameruhusu mabao 9. Umeelewa? Sio wastani mbaya sana. Umeelewa?
Failasufi umemzungumzia na naomba niguse kwa sababu kila timu haikosi star wake bwana, na kwa Azam Football Club tukizungumza basi taswira inambeba Faisal Salum. Minong'ono ilikuwa mingi sana dirisha dogo, wengine wakisema ndio mechi zake za mwisho, lakini mpaka anakuja tena kukutana na Simba. Duru la kwanza lilionekana ndio mchezo wa mwisho, lakini huku kwenye duru la pili minong'ono bado ipo, kuna wanasimba wanamuimba Faisal Salum. Ni nini ambacho wewe Heavyweight unakitazama kwa mchezaji Faisal Sufi, lakini huduma yake unadhani bado wanasimba wanahitaji kuona ikitumikia Simba Sports?
Ya, unajua Faisal ni mchezaji ambaye kama mambo yasipobadilika kuna possibility kubwa ikawa hii ndo mechi yake ya mwisho kucheza against Simba. Kuna hiyo possibility, umeelewa?
Yaani kuna uwezekano,
Kuna uwezekano yeye akajiunga na Simba. Yaani uwezekano huo upo.
yaani hii mechi tunahesabu ni mechi ya mwisho,
Ndio maana akasema kuna huo uwezekano wa yeye kwamba wa yeye hii kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, madili ya usajili watu wabidi waelewe kwenye football.
tuiweke sawa, kuna huo uwezekano, sio watu wakahukumu,
Viongozi wanaweza wakawa na target ya kumchukua mchezaji, lakini yule mchezaji pia kuna timu inammiliki vile vile. Kwa hiyo hapo ni baina ya timu na timu. Kwa hiyo timu ikigoma kumwachia utafanyaje?
uwezekano ndo hakuna
Kwa hiyo uwezekano wa yeye kuwa ndo mechi yake ya mwisho against Simba, yani dhidi ya Simba, kuwakabili Simba upo, kwa sababu Faisal yeye mwenyewe nahisi pia yupo interested kujiunga na Simba kama ilivyo wachezaji wengine, lakini at the same time Simba pia wanamuhitaji Faisal kwa sababu ni mchezaji ambaye kuna tetesi kwamba yupo katika mipango ya Simba Sports Club. Na labda nikwambie kitu kimoja, Faisal amechangia kwa asilimia 48 ya upatikanaji wa mabao yanayotengenezwa katikati ya uwanja, kwa sababu mara nyingi Azam FC ikikupokonya mpira eneo la katikati, ikikupokonya mpira eneo la katikati, kuna zaidi ya asilimia 60 wanaenda kukufunga bao.
eneo la katikati
Umeelewa?
zaidi ya 60%
60 wanaenda kukufunga bao. Na sababu ya hilo swala kutokea ni kwa sababu unavopokonywa mpira katikati, Azam FC ukifuatilia mabao yao yote ambao wamefunga mabao 29. Umeelewa? Ukizungumzia mfano bao walilofunga dhidi ya Mashujaa FC, umeelewa? Lile ni bao ambalo ndo lilitengenezwa kwa kupitia wale Mashujaa kukaa kwenye low block. Azam wakaifungua ile low block wakafunga. Lakini yaliyobakia yote, either wanakupokonya mpira ukiwa unafanya build up, either wanakushambulia kwenye transition, umeelewa? Na kunakuwa kuna space za kuoperate, wanapita maeneo ya pembeni, wanapiga crosses, inatokea defensive blunder, wanakufunga, umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Azam wamekuwa wakivifanya. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu hilo eneo la katikati kuna Faisal Salum Feitoto, umeelewa? Kwa hiyo Faisal anavyokupokonya mpira, umeelewa? Automatically eti Faisal maana yake kiungo yote akikupokonya mpira wa Azam FC alafu akampikia akampa Faisal, kwa sababu mara nyingi Azam akishapokonya mpira kwenye eneo la katikati ya uwanja kwa mpinzani, Wanampasia Faisal, na Faisal ana uwezo wa kufanya mambo mengi, ana uwezo wa kukokota mpira akasogea mpaka kwenye goli lako, ana uwezo wa kutoa pasi ambayo inaweza ikazalisha hatari kama alivyofanya kumpa pasi Lusajo na kufunga bao, umeelewa?
ya yeye
Amewahi kufanya hivyo na ana maelewano mazuri pia na Nasor Saaduni ambaye amekuwa akinyemelea nyemelea sana nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo ina maana ule uwezo wake unamfanya yeye Faisal kuwa mchezaji hatari zaidi katika eneo la katikati kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi ya Tanzania bara. Si unanielewa? Kwa hiyo ndo maana nikasema automatically Azam akikupokonya mpira eneo la katikati ya kiwanja, alafu nyuma ya safu yako ya ulinzi kuna space either ya Faisal kuprogress, manake kuna wachezaji wengi wapo kwenye half ya Azam kuliko kwenye eneo lao la kujilinda, basi kuna possibility kubwa hiyo ikaja kuwa shambulizi la goli.
Tumalizie kwa jinsi ambavyo umevingamua na umekingamua zaidi kikosi cha Simba Sports. Matokeo gani yanaweza kaibeba Simba zaidi? Ni alama tatu, kwa maana ya kwamba wataifunga Azam Football Club, sare, kugawana alama, au pengine kupoteza mchezo?
Alama tatu mzee. Sasa hapo hilo swali halina mambo mengi. Yaani Simba ili aweze kurudi kwenye uongozi wa ligi anabidi ashinde.
Ndio swala pekee lililobaki.
Basi kwa sababu Yanga anaongoza kwa alama 2, sasa ukitoa sare unapata alama 1. Kwa hiyo ina maana Yanga ataendelea kubaki juu kwa alama 1. Kwa hiyo matokeo yanambeba Simba automatically ni ushindi. Akifungwa ndo disadvantage zaidi. Kwa hiyo ushindi.
Afe kipa afe beki, matokeo peke yake ambayo anayahitaji Simba Sports ili iwe disadvantage kwa Young Africans ni kupata alama tatu kutoka kwa Azam Football Club, lakini alama tatu zikienda kwa Azam Football Club zitakuwa ni advantage kwa Young Africans kuliko Azam wenyewe. Si maneno yangu, ni maneno aliyozungumza Heavyweight_Dulla. Nampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme tu tukutakia wakati mwema na tukutane baada ya dakika 90 ili tujue ni lipi hasa Dulla atatueleza mara baada ya kutazama mchezo. Assalamu alaikum.